Utafiti uliofanywa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO mwaka 2013 umeonyesha kwamba mpango wa kuwalisha chakula wanafunzi mashuleni unaongeza ulinzi wa kijamii, chakula na lishe kwa wanafunzi. Kwa upande wa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu imekuwa mstari wa mbele kuwahimiza wazazi kuchangia chakula mashuleni, ambapo bado kumekuwa na hali ya kusuasua kwa wazazi hao katika utekelezaji wa jambo hilo. Lakini shule ya sekondari Umoja B iliyopo kwenye kata ya Mbawala, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, wamefanikiwa kuwashawishi wazazi kuchangia chakula, ambapo zaidi ya 90% ya wanafunzi wanaosoma shuleni hapo wanapata huduma hiyo muhimu. Faida Online TV tumetembelea shuleni hapo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Kwa majina naitwa Mwalimu Saidi Tewa, mkuu wa shule Umoja B Sekondari, shule inayopatikana katika kata Mbawala katika kijiji cha Mdui.
Na mwalimu, tumefuatilia tumeona katika shule yako imekuwa ni shule ya mfano. Wanafunzi karibia 98% wanapata chakula shuleni. Umewezaje?
Mimi nashukuru. Cha kwanza ni kufuata miongozo ya serikali ambayo tunapewa katika vikao mbalimbali, lakini pia kupitia kikao cha katibu tawala ambacho kilifanyika Tandahimba, pia alitusisitiza sisi kama viongozi kuona namna ya kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa wanafunzi kupata chakula shuleni. Kwa baada ya kurudi nilikaa na wanafunzi, kwangu mimi ni wadau namba moja kupata mawazo yao, na nashukuru wanafunzi walinisapoti, na kuanzia pale tukasema hivi, mwanafunzi asiyekula chakula afundishiki. Tuliweka hii slogan ili kuhakikisha, yani kutoa umuhimu wa chakula katika zoezi zima la kujifunza hapa shuleni. Kwa baada ya hapo tuliamua kuita wazazi kupitia darasa moja moja, kwa sababu kawaida ukiita kikao cha wazazi wote kwa pamoja, kiuzoefu tunapata changamoto, baadhi ya mtu mwingine anakuja kuharibu. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anaharibu lengo la kikao kizima. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia mbinu ya kuita kikao, mfano kidato cha pili siku fulani nawaandikia wazazi wote barua. Wakifika tunajadili, tunapeana mikakati. Hivyo mpaka nikamaliza. Baada hapo nikaandika barua kwa wanafunzi wote kuambia kuanzia tarehe fulani kila Jumatatu mwanafunzi anatakiwa aje na chakula kilo 1 ya unga na nusu kilo ya mboga. Wazazi wamelipokea, na kwa slogan ile ile wanafunzi walihamasika, waliwahamasisha wazazi wao. Kwa kila Jumatatu sisi wanafunzi wanachangia. Kwa katika wanafunzi wetu 199, wanafunzi 98% wote wanapata chakula. Kwa wale wachache ambao uwezo wao kabisa tunaona uwezekani, kuna watu mama zao mfariki, wanaishi na mabibi, mababu, yani ni hali ambayo ukiwaambia hata wachangie unga nusu kwa mwezi hawawezi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama shule tumeamua kuhamasisha walimu wetu wanachangia kila mwalimu 10,000 kwa mwezi. Lakini mimi kama mkuu wa shule katika fedha yangu ya madaraka 250,000 natoa 50,000 kila mwezi kuchangia hao wanafunzi kuhakikisha anapata chakula. Kwa hiyo hali ni mzuri, sasa hivi wanafunzi wanasoma na wana uwezo wa kukaa saa 12, 11 bila shida. Kitu kingine katika kuwasaidia wanafunzi, kitendo tu cha kuhamasisha jamii ikajenga, ikakubali kushirikiana tukajenga kisima, nimetatua changamoto kubwa sana ambayo wanafunzi walikuwa wanachota maji at least kilomita 2 kutoka pale shuleni.
Kwa hiyo kisima hiki mmejenga kwa nguvu zenu wenyewe?
Kisima hiki tumejenga kwa nguvu zetu si wenyewe, na naposema nguvu zetu si wenyewe kwa maana ni jamii. Jamii tulikubaliana kila mwananchi kila mzazi akatoa shilingi 2,000, tukapata fedha takriban 250,000 ambayo kisima kilichimbwa kwa 250,000 kupitia wale vijana kwao kujitolea. Gharama zilizoendelea hapo ni mkuu wa shule na walimu wake, tuliangalia namna ya kufanya kupitia kuchangishana si wenyewe, na kwa upande wa fedha ya serikali ambayo EBM tulitoa fedha pia 200,000 kuongeza pale. Lakini pia niwashukuru CWT, niliwaandikia barua chama cha walimu Mtwara vijijini kupitia kwa katibu wake Bwana Abdalla Kajonjo, akanisaidia pale nafikiri bati 10, na sisi tukaongeza pia bati 8 kupitia mradi wa kupitia mauzo ya muogo ambao tulipata 490,000. Kwa tukanunua bati 8, misumari na kumuita fundi kumalizia kisima. Fedha iliyobaki 200,000 tuliwashirikisha wanafunzi na tukanunua chakula ambacho tulikula wiki 2 kwa muda ule.
Kwa taarifa tulizonazo mkuu, umekuwa ukienda mbali zaidi hata kutumia chakula chako mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuwalisha wanafunzi wa shule hii ya Umoja B. Kuna ukweli gani?
Hilo jambo ni kweli, sikupenda kulizungumzia sana, lakini kwa sababu umelisikia.
Nilileta njugu kilo 80 nilizolima shambani kwangu kuwaletea wanafunzi. Nafikiri wazazi wote wenye wanafunzi katika shule hii wanalitambua hilo na wanafunzi wenyewe wanatambua. Basi nikawaletea tena kunde kilo 40 kuwaletea wanafunzi wangu. Kwa hiyo hili katika tu kuhamasisha umuhimu wa chakula. Kwa hiyo nashukuru katika hilo eneo wazazi imefikia sasa hivi na mimi naishi kwa amani, wananipenda, tunaishi vizuri. Hata muda wa machungwa kila siku tunapata viroba vya machungwa, miogo, vitu, lakini namna tunavyoishi nao mtaani mpaka unajiuliza kwa nini ulichelewa kuletwa hapa. Kwa hiyo naishi maisha mazuri kwa kushirikiana na jamii iliyopo, hali kadhalika wanafunzi. Kwa kweli sina cha kuwadai katika eneo hilo.
Mimi naitwa Bizona Hamisi na Munga, natoka kijiji cha Mnue. Mimi mama mpishi wa shule ya sekondari Umoja B. Napika maharage, kunde, njugu na ugali. Chakula wanafunzi kinawasaidia vizuri sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hiki kinachofanywa na shule ya sekondari ya Umoja B iliyopo kwenye kata ya Mbawala, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, natakiwa kuigwa na shule zingine. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.